Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic inasema, utajuaje Mungu amejibu maombi yako? Utajuaje Mungu amejibu maombi yako? Kuna ishara mbalimbali unazoweza kuziona za mwilini na za rohoni. Kwa hiyo si kila Mungu anapojibu ombi lako kwamba utakimbilia moja kwa moja kuona matokeo ya mwilini. Kuna wakati Mungu anaweza kukujibu rohoni, lakini bado mabadiliko ya mwilini hayajatokea. Lakini pia Mungu anaweza kukujibu maombi kwa kuondoa vita kwenye maisha yako. Lakini pia Mungu anaweza kukujibu maombi kwa kuleta mabadiliko ya kimwili kwenye maisha yako au kukutenga na watu. Mungu pia anaweza kujibu maombi yako kwa kuonesha umepata kibali au kwa kuonesha kukufunulia dhambi unayoifanya au hatia ya kile usichokifanya, kwa sababu Mungu maombi yake yanajibiwa kwa kutuonesha uhalisia wa maisha yetu. Kwa hiyo si kila jibu la Mungu linaruhusu kupata kile ulichokiomba. Kuna wakati jibu la Mungu linakuonesha udhaifu ulionao juu ya kile unachokiomba, au jibu la Mungu linaweza kupingana na kile unachokiomba, au jibu la Mungu linaweza kukupa njia mbadala ya kufanya unapoomba. Kwa hiyo Mungu anaweza kutujibu kupitia ndoto, lakini pia kupitia maono, kupitia ishara mbalimbali za mwili, kupitia matokeo mbalimbali ya kimwili. Tunaweza kupata majibu ya kile labda ulikuwa unaombea mke au mme, unashangaa unapata ndoa kweli. Au Mungu unaweza kuwa unamuomba uponyaji, lakini akuoneshe dhambi ambayo inazuia maombi yako yasijibiwe. Au unaweza kuwa unaomba kwamba Mungu watenge watu fulani kwenye maisha yangu, lakini Mungu akakuonesha kuna vitu wewe unafanya vinavyowaleta kwenye maisha yako, kwa hiyo ni lazima uviondoe. Kwa hiyo katika kujibiwa maombi kuna vitu na sisi tunaweza kuhusika katika mchakato. Kuna vitu Mungu atatuelekeza tuvitoe au tuviingize. Kuna elimu Mungu atataka tuipate, au kuna maarifa atataka tuyapate, au kuna vitu atataka tujiepushe navyo, na hayo maelekezo anaweza kutuonesha kupitia ndoto na maono au matendo mbalimbali ya mwili, au kuleta watu mbalimbali watakaotupa taarifa au kutufundisha au kutuongoza. Kwa hiyo kwa namna nyingi Mungu anajibu maombi. Si kila jibu la maombi yako lazima liwe ni yes kwa kile ulichokiomba. Kuna wakati tunaweza kuomba nje ya mapenzi ya Mungu, kwa hiyo usitegemee kile kitu ukipata. Lakini pia tunaweza tuwe tunaomba lakini sisi wenyewe hatuchukui hatua. Tunaweza kuwa tunaomba kitu fulani, labda Mungu atupe biashara, lakini hatujitumi, hatupambani, hatutengenezi miradi, au sisi wenyewe tunahonga, au sisi wenyewe hatuko karibu naye, hatusomi neno lake. Tunaweza kuwa tunahitaji uponyaji au ulinzi wa Mungu, lakini hatuna muda na neno lake, hatuna muda labda na maombi. Kwa hiyo kuna namna nyingi Mungu atakujibu, na Mungu anajibu kulingana na mapenzi yake, si mapenzi yako. Mungu anakujibu kulingana na neno lake, si neno lako. Mungu anajibu maombi yako si kwa tamaa yako, bali kwa kusudi lililoko kwenye maisha yako. Lakini pia Mungu analiangalia neno lake ili alitimize kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapoomba tujitahidi tunaomba katika roho na katika neno. Hapo ndipo tunaweza kupata majibu ya Mungu, na Mungu atatujibu kwa sababu analiangalia neno lake ili alitimize, lakini pia anamwangalia Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, anatuombea. Kwa hiyo kile kinachoombwa kupitia Roho Mtakatifu pia Mungu anatupatia. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza kugundua kama umejibiwa maombi au haujajibiwa maombi, kwa sababu Mungu anaweza kukujibu kama nilivyokuambia, kwa kutoa watu, kwa kukupa maelekezo ya kitu cha kufanya, au kwa kuchukua hatua fulani, au kwa kukupa hatia ya kitu kisichofaa, au kwa kuwaondoa watu kwenye maisha yako, au kuwaleta watu kwenye maisha yako, au kwa kuachilia baraka juu yako, au kwa kuondoa baadhi ya vitu kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.